Mungu hatafanya chochote bila kuwafunulia watumishi wake manabii, bila kufunua siri zake. Na kwa hiyo tunaamini Mungu ambaye hufunua siri, Mungu ambaye hufunua mambo na matukio kwa wale anaowapenda. Na kwa hivyo najua kwamba mwaka huu haujakuwa rahisi, umekuwa na changamoto, lakini hata hivyo tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Haleluya! Kama hatuwezi maliza Jumapili ya leo tukiwa na vinywa vya shukrani, kwa sababu ya Mungu kutupatia uhai. Kuna watu ambao mwaka huu hawako, mwaka huu wa 2020 hawako tena, hawataweza kuona mwaka wa 2021. Bwana asifiwe. Na hawa watu si kwamba kama ni kuzungumza kuhusu rasilimali, kwa sababu wakati mwingine tunakosa kuwa na vinywa vya shukurani kwa sababu ya vitu. Nataka mnipate vizuri watu wa Mungu. Wakati mwingi watu wanakosa shukurani kwa sababu ya vitu walivyovitarajia kutoka kwa Mungu. Haijalishi ni nini, but the fact that you are alive, the fact that you can see today, hallelujah. And I believe that God will enable you to see 2021. The remaining days, I prophesy in the name of Jesus that you will see 2021 in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
The fact that you are alive today is enough for you to come in the house of God with a heart of thanksgiving.
Amen. Yes. Yes. Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Ninasema hivyo kwa sababu kama jamani utajiri, kama jamani uhai huu hununuliwa na vitu vya kuonekana, kuna watu ambao hawangekufa.
Mm-hmm. Sure.
Kuna watu wangeona kifo kinakuja wakipinge, kupitia lawyers, wale wanaotetea watu, kupitia rasilimali zao.
Yeah. Hard. Wapinga. Mm-hmm.
Na ndio maana Biblia inatuagiza tutembee na Mungu.
Sure.
Haleluya. Ndio maana Biblia inatuagiza tufanye yanayotupasa wakati tuko hai, kwa sababu hayo mambo ndiyo yatakayo baki wakati ambao hatupo tena.
Sure. Mm-hmm.
Ninasema hivyo kwa sababu mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa ajabu. Nakumbuka kile ambacho Mungu alikuwa ameninenea na nikashiriki na nyinyi watu wa Mungu. I'm not recapping what God spoke to us 2020. On Sunday, ninaamini kwa neema ya Mungu, we will go through, we will do a recap of what God prophesied. If you ask me, I will tell you what God spoke prophetically has come to pass.
Mm-hmm.
Ukiniuliza mimi nitakwambia hivyo, huo ni ukweli. Yale ambayo Mungu alikuwa amenena yametimia. Bwana asifiwe. I'm not doing that, but nimeona ni vizuri kwa sababu tunaruka mwaka. Watu wasiruke mwaka wakiwa na mioyo ya manunguniko, wakiwa na mioyo mizito, wakimuuliza Mungu maswali mengi, kwa sababu tuko hai.
Na manung'uniko. Mm-hmm.
And the fact that you are alive today, hallelujah, the fact that you are alive today, you can receive your miracle the next minute.
Amen. Mm.
You can receive your breakthrough the next minute.
Amen. Yes.
The Lord God can do a thing that will change your life the next minute.
Even now. Yes. Oh, yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Before we cross over to 2021. So I'm preparing your heart.
Yes.
You can still receive your miracle.
Yes.
Kabla hatujaona mwaka wa 2021.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu ambao wangetamani wasikie sauti hii, hata kama sio kwenye huduma hii, mahali pengine, lakini hawako tena.
Amen. Mm. Mm-hmm.
Nadhani ni wiki hii tulikutana na bishop wetu. Tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana na yeye. Na akawa anatueleza watu ambao wameondoka mwaka huu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nina ushuhuda wa watu ambao hawako tena na sisi, lakini wewe uko hai.
God. We got to thank God.
Haleluya. Simshangilie Bwana kwa shukrani.
Hallelujah.
Simwambie Bwana ni asante. Simwambie Bwana ni asante kwa sababu ya uaminifu wake.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo nataka kuleta neno la Mungu, nataka kuleta neno la Mungu. Saidia iPhone. Nataka kuleta neno la Mungu kwetu. Jumapili ijayo ninaamini tutakuwa na wakati mzuri wa kuona mwelekeo ambao Mungu atatupatia mwaka wa 2021, lakini siku ya leo nataka kuzungumzia kitu tofauti kwa sababu tunajua tuko katika msimu wa Krismasi, wakati ambao tunasherehekea, wakati ambao tunakumbuka Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ndiye sababu ya maisha yetu siku ya leo. Haleluya. Ijapokuwa watu wana theolojia, wana mawazo tofauti wakati ambao Yesu Kristo alizaliwa, but the fact is Yesu wakati mmoja alizaliwa ili mimi na wewe tupate sababu ya kuishi, kwa sababu tunaishi kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa na akakua, eh? Na alipofika wakati wa kwenda msalabani, akaenda msalabani kwa sababu ya mimi na wewe, na baada ya kufa akafufuka. Yesu wetu tunamwamini, eh? Nguvu za imani yetu wa Kristo ziko katika ufufuo wa Yesu Kristo, na kwa sababu Yesu alipokufa alifufuka tena, tuna sababu, haleluya, tuna sababu ya kuamini, tuna sababu ya kuamini katika wokovu wa Yesu Kristo. Kuna dini zingine ambazo imani yao iko katika watu waliokufa lakini hawakufufuka, lakini Yesu alipokufa baada ya siku 3 alifufuka na akaonwa na zaidi ya watu 500 na akashuhudiwa na mitume na akashuhudiwa na wamama wa imani. And that is where the power of faith for us Christian is, kwa sababu Yesu alifufuka. Nakumbuka wakati nilipokuwa nimeenda India, nikutana na mtu mmoja wa dini fulani sitaitaja, na akawa ananitia changamoto, ananiambia nyinyi wa Kristo mnatafuta ukasoro wetu katika Ukristo. Lakini nakumbuka nikimweza kwa neno hili, wale mitume wengine ambao dini zingine wanaamini mwisho wao ulikuwa mbaya. Wengine walipokufa hawakufufuka, wengine walikuwa watu waliochanganyikiwa, watu ambao hawakuwa na mwelekeo katika maisha. Lakini Yesu, hakuna mtume yeyote katika dini zingine ambao watu huamini waliokufa na wakafufuka. Ni Yesu peke yake. Baada ya kufa alifufuka. Hallelujah. And that is where the power of faith for us Christian is. Nataka tu tuweze kusoma maandiko, tuone historia ya Yesu kidogo katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo. Tutasoma mistari kadhaa. Nataka tuone kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na nitazungumzia mambo matatu muhimu, kwa sababu huwa tunachukulia ukawaida wokovu wetu watu wa Mungu. Lakini nataka niwaambie kwamba wokovu wetu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Bwana asifiwe, matukio yaliyofanyika baada ya Yesu Kristo kuzaliwa yanatufundisha kwamba wokovu huu tuliupata kwa gharama, kuanzia Yesu Kristo yeye mwenyewe na watu waliopoteza maisha yao ili sisi tupate wokovu leo. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo, mlango ni wa kwanza, tasoma kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema hivi, nazungumza kuhusu the birth of Jesus Christ. Now the birth of Jesus Christ was on this wise. When as his mother Mary was espoused or engaged to Joseph, before they came together, she was found with a child of Holy Spirit. Mstari wa 19. Then Joseph, her husband, being a just man, not willing to make her a public example, was minded to put her away privately. But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto you Mary your wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit. And she shall bring forth a son, and you shall call his name Jesus, the Savior. For he shall save his people from their sins. Now all this was done that it might be fulfilled, which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Behold, a virgin shall be with a child, and shall bring forth a son, And they shall call his name Emmanuel, meaning God with us, which being interpreted is God with us. Ukisoma katika kitabu cha Isaia mlango wa 7 mstari wa 14, Biblia inazungumzia kuhusu Emmanuel, God with us, Jesus Christ. Tuendelee mstari wa 24. Then Joseph, being raised from sleep, did as the angel of the Lord had bidden him, and took unto him his wife. Mstari wa 25. And knew her not till she had brought forth her firstborn son, and he called his name Jesus. Bwana asifiwe. Nataka twende chapter 2. Twende chapter 2, the book of Matthew. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judah, in the days of Herod the king, behold, there came wise men from east to Jerusalem, saying, Where is he who is born King of Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him. Mstari wa 3. When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born. And they said unto him, In Bethlehem of Judah, for thus is written by the prophets. And thou, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the princes of Judah. For out of you shall come a governor who shall rule my people Israel. Mstari wa 7. When he had privately called the wise men, inquired of them diligently what time the star appeared. And he sent them to Jerusalem, to Bethlehem, and said, Go and search diligently for the young child. And when you have found him, bring me word again, that I may come and worship him also. And they had heard the king, they departed, and lo, the star which they saw in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. Nataka kumalizia hadi mstari wa 12. When they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they were come into the house, they saw the young child with Mary, his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold and frankincense and myrrh. And being warned of God in a dream, they should not return to Herod. They departed into their own country another way. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia kipawa ambaye ni Yesu Kristo. Tunajua hii ndiyo sababu ya kuishi kwetu sisi ambao tunakuamini Kristo. Nena nasi kupitia neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Nimesoma haya maandiko mengi kidogo kuhusu vile Yesu Kristo alivyozaliwa. Nataka kusema kwamba Yesu alizaliwa kulingana na vile ambavyo ilikuwa imetabiriwa. Manabii kama Isaia, manabii kama Jeremiah na Mika na manabii wengine walitabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na tunajua habari hii kwamba Yusufu alikuwa amemposa Maria awe mke wake, lakini kabla hawajafika wakati wa kuoana kama mke na mume, kitu kikafanyika kwa ghafla. Haleluya! Biblia inasema kwamba Maria akapatikana kuwa na mimba, lakini sio mimba ya kawaida, ni mimba ya Roho Mtakatifu. Nataka uangalie picha hii. Haleluya! Wewe umemposa mke msichana, unataka kumuoa, na wakati ambao Tayarisha ili muweze kufanya zile ceremonies ili awe mke wako. Unagundua kwamba yeye ni pregnant, yeye ana mimba. Jamani, sijui ingelikuwa ni wewe ukiwa ndugu, unaweza ukafanya nini? Nataka kusema nini, watu wa Mungu? Kwa sababu watu wengi tunapozungumza juu ya nyakati za mwisho, na nazungumza haya maneno kwa sababu hivyo ndivyo itakavyofanyika wakati Yesu atakavyorudi. Wakati Yesu atakaporudi kulinyakua kanisa, ukisoma katika kitabu cha Second Thessalonians, Biblia inazungumza kuhusu vile Yesu atakavyolinyakua kanisa. The way it was not understood how Jesus Christ was born, and it was shrouded in confusion, but it was not confusion, kwa sababu Biblia ilikuwa imezungumza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Yesu atakaporudi tena kulinyakua kanisa lake, hivyo ndivyo watu wengi hawatafahamu. Haleluya! Hivyo ndivyo watu wengi watapatikana wakiwa hawajielewi, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu Kristo na Maria kupatikana akiwa na mimba ya Yesu Kristo ilikuwa ni kama confusion, ilikuwa ni kama kuchanganyikiwa. Lakini nataka kusema hivi katika jina la Yesu, wakati wanadamu wanachanganyikiwa, haleluya, wakati wanadamu wanakosa kuelewa kile Mungu amenena, Mungu hachanganyikiwi. Neno lake la unabii linabaki kuwa vile alivyo nena, kwa sababu tumesoma katika maandiko, tumeona ilikuwa imetabiriwa. Bwana asifiwe. Ilikuwa imetabiriwa kwamba Yesu atazaliwa kutoka ukoo wa Yuda, na kwa hivyo neno hili la unabii lilikuwepo, lakini wanadamu wamekuwa na shida kukimbia na neno la Mungu alilolinena. Ndio maana ulimwengu wakati mwingi unaingia katika confusion, kwa sababu wakati Mungu amenena, maana Mungu si kama mwanadamu. Mungu hutarajia akinena watu wakimbie na neno hilo, na watu wakilishika lile neno limetoka katika kinywa cha Mungu, hawatachanganyikiwa, hawatamkosa Mungu, hawatakosa kupata kile ambacho Mungu anakisema na anataka kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Pointi ya kwanza, vile ambavyo Yesu alizaliwa, alizaliwa wakati ambao watu hawakuwa wanaelewa, watu hawakuwa wanafahamu. Hata Yusufu mwenyewe, Bwana asifiwe, ilibidi anenewe, ilibidi malaika wa Mungu amnenee. Hawakuwa wanajielewa. Maria hata yeye ilibidi anenewe na Roho Mtakatifu, ambaye do not fear, that which is in you, that which you have conceived is holy. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nasema nini watu wa Mungu? Nasema kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo watu wengi hawakufahamu. Na kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu wale waliotakiwa wakimbie na neno la unabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na Masia, ambao walikuwa ni Wayahudi, wao ndio walikuwa watu wa kwanza kupinga kanisa la Wayahudi. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ndio watu wa kwanza kupinga kuhusu Yesu Kristo kama Mwokozi. Lakini inashangaza kwamba, and that is why I have said, maana tunaishi nyakati za mwisho. Nimekuwa nikisema watu wa Mungu, huu wokovu tulioupata kupitia huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa ni wa gharama, na tunatakiwa tushikilie because it is so precious, kwa sababu wakati ambao tutachukua ni kawaida, Mungu ana watu ambao wengine hata hawajaokoka, lakini wanatamani wawe na ufahamu tulio nao, wanatamani waipate hii neema ya wokovu tulio nao na maisha yao yabadilike. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona katika Biblia watu waliokuwa wa kwanza kumpatia Yesu zawadi hawakuwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wa kumpinga Yesu. Tumeona wakati ambao Biblia inasema kwamba Herode alitumana. Ukisoma kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Biblia inasema hivi. Kuanzia mstari wa 3 Biblia inasema hivi. When Herod the king had heard these things, because he had that Jesus is born the King of Jews.
Na yeye alikuwa ni mfalme wa Wayahudi hapa duniani, lakini Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi aliyetoka kwa Mungu na alikuwa Mwokozi. Na aliposikia hivyo, sikia, na huyu ni Myahudi, sikia vile alivyofanya. When Herod the king heard these things, he was troubled, and all Jerusalem together with him. Yesu Kristo amepeanwa kama kipawa kwa Wayahudi, alete wokovu kwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanafinyiliwa na Roman Empire na Warumi, lakini wamepewa kipawa, lakini wanakuwa wa kwanza kupinga. The whole of Jerusalem together with Judaism walikuwa wanapinga Yesu aliyekuwa mfalme wao na alikuwa mwokozi wa dunia. Na kwa hivyo Herode alitafuta vile atakavyomwangamiza huyu mtoto. Lakini ajabu ni kwamba Biblia inazungumza kuhusu the wise men, Bwana asifiwe, ambao walioenda kumuona Yesu Kristo. Hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kumpatia Yesu zawadi. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kuanzia mstari wa 8. And he sent them to Bethlehem, because the wise men went through him and said, "Go and search diligently for the young child, and when you have found him, bring me words against that again, and I may come and worship him also." Lakini hakuwa anapanga kumwabudu Yesu, alikuwa anapanga kumwangamiza Yesu. When they had heard the king, they departed, and lo, the star. They were following the star because it was prophesied. The star which they saw in the east, because these men, these white men came from the east. Hawa hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni watu kutoka east. Na tafsiri zingine za Biblia zinasema, I mean, not tafsiri za Biblia, wasomi wa Biblia, the Bible scholars, wengine husema yamkini labda walikuwa wametoka China, na hawa hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa wasomi. Wengine wanasema walikuwa ni wafalme, lakini walikuwa wanafuata nyota. Hawa ni watu waliokuwa wanakimbia na unabii ulionenwa na manabii. How they got that prophecy, I do not know. Lakini sisi ambayo Mungu hutunenee anatupatia prophetic kwa Wayahudi wenyewe ambao walikuwa na neno la unabii kwamba Mwokozi atazaliwa alete ukombozi kwao. Hawakuelewa neno la unabii, lakini watu ambao sio Wayahudi from east, different races, not Jews, different people from different country, running with the word of prophecy. Na hapo ndipo wengi wetu tumemkosa Mungu kwa sababu ya kumzoea Mungu. Lakini natabiri katika jina la Yesu, kwa sababu ya vile ambavyo ulimwengu na changamoto, ninatabiri kanisa la Kristo na watoto wa Mungu hawatachanganyikiwa tena, watakimbia na neno la unabii, maana hapo ndipo wokovu wetu uko, hapo ndipo nguvu zetu ziko. Wakati giza limetanda duniani na una neno la unabii ambalo unajua Mungu amelinena kupitia watumishi wake, ukikimbia nalo wewe hautachanganyikiwa. Haleluya! Na kwa hiyo Biblia inasema these men from east, when Herod who was from Roman Empire, and when the whole of Jerusalem together with the Jews, maana Herode pamoja na Wayahudi wao walikuwa na njama ya kumwangamiza Yesu, lakini watu kutoka mahali pengine ndio wanaokuja kumpokea, ndio wanaokuja kumpatia Yesu zawadi. Na Biblia inasema hivi, and he sent them to Bethlehem and said, "Go and search diligently for the young child, and when you have found him, bring me word again, that I may come and worship him also." When they had had heard the king, they departed, and lo, the star which they saw in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. When they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they were come into the house, They saw the young child with Mary his mother and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, wanakuja na zawadi kwa Yesu, they presented unto him gifts, gold. And you continue reading. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akawaonya. Mungu akawaonya akawaambia kwamba these wise men, Mungu akawaonya akawaambia kwamba msirudi kwa Herode, msimwambie mahali mmeona mtoto yuko. Bwana asifiwe. Watu waliopewa kipawa hawafahamu, ambao ni Wayahudi, hawafahamu neno la unabii walikuwa nalo kupitia scrolls za Isaia na manabii wengine, lakini hawaelewi neno la Mungu. Upofu wa kiroho umewajaa, na hapa kumezaliwa Mwokozi, but they cannot understand. Na watu wengine kutoka mbali, wao ndio wanaangalia the star of Jacob, wao ndio wanafuata nyota. Nasema katika jina la Yesu, upofu wa kiroho waondoke watu wa Mungu, kwa sababu hiyo ndio imesababisha watu wengi tuwe katika shida.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your portion is to walk with the word of God he has spoken to you, either through the Bible or through his prophets. Na kile ambacho kilifanyika, nasema Yesu alipatikana kwa gharama. So my point number one was people did not understood. It was spoken about Jesus' birth, people did not understood. Huh? Many people hawakuelewa. Watu wengi hawakuelewa. Na baada ya hayo, baada ya Yesu kuzaliwa, Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu inabidi atoroke katika nchi yake, kwa sababu Herode anamtafuta. Ukisoma kuanzia mstari wa 13, sasa Biblia inasema hivi: And when they had departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph when the wise men departed now, because God is in control. Ni lazima Yesu alindwe na aweze kukamilisha kazi ya msalaba. Na Biblia inasema hivi: And when they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise and take the young child and his mother and flee into Egypt. Na kuna wimbo huwa tunauimba tunasema, tunaimba wimbo tunasema nini? Wakati Yesu alizaliwa, and when there was trouble in Israel, Jesus came down to
Africa.
Africa, to Egypt. Kwa hivyo ninaamini, na ndio maana inasemekana nyakati hizi za mwisho Afrika ndio itakayotumika kupeleka uvuvio katika mataifa ya nje, kwa sababu wakati Yesu alikosa hifadhi kule Israeli, aliteremka Misri.
Amen.
Kwa hivyo sisi tulimuhifadhi Yesu katika taifa la Misri. Haleluya! Misri haiko mbali, iko tu hapa juu, Ethiopia then Egypt. So we preserve Jesus.
Mm-hmm.
And I want to believe the way we preserve Jesus, we will also preserve faith until Jesus comes back.
Amen. Amen.
Tutahifadhi imani. Hallelujah. And so Jesus went down to Egypt. Verses 14. When he arose, he took the young child and his mother by night and departed into Egypt, and was there until the death of Herod, that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Out of Egypt I have called my son. Again, this is a prophecy in the book of Hosea 11 verses 1. So, mambo yanayofanyika, matukio yanayofanyika, Mungu alikuwa ameyatabiri. Haleluya. Na ndio maana tulikuwa tunajifundisha kuhusu prophetic voices and prophetic words. Ukitembea na Mungu, matukio mengi yanapofanyika, wale wanaotembea na Mungu, matukio mengi yakifanyika, Mungu huwafunulia.
Sure.
Hebu ona watu wa Mungu, hata Yesu mwenyewe kukimbilia Misri iwe ni hifadhi lake, ilikuwa imetabiriwa katika kitabu cha Hosea 11 mstari wa kwanza. Haleluya. Lakini ajabu ni kwamba Mungu ananena na manabii wake na watu hawafahamu. And so Jesus went down to Egypt. But something bad also happened. Wakati Yesu alitorokea Egypt, kuna kitu kibaya ambacho kilifanyika, na pia hata hiyo ilikuwa imetabiriwa. Tuendelee kusoma mstari wa 16. Something bad happened. There was a great slaughter in Bethlehem. Verses 16. Then Herod, when he saw that he was mocked by the wise men. Remember the wise men that were following the star went through Herod to the palace to inquire, but God warned them. Mungu aliwaonya akawaambia, msipitie huko, nyinyi endeni zenyu. So the Bible is saying here, then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceedingly wroth and sent forth and killed all children who were in Bethlehem and in all the coast thereof, from 2 years old and under, according to the time which he had diligently inquired of the wise men. Then it was fulfilled that which was spoken by Jeremiah the prophet, saying, In Ramah was there a voice heard, lamentation and weeping, and great mourning, Rachel weeping for her children, and would not be comforted because they were not there. Jeremiah 31 verses 15. Prophecy being fulfilled. Ninajua tunafahamu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini ninataka watu wa Mungu tupate this point that many things that happens, many things that would happen, God would desire to reveal them before they happen. Na ndio maana tunaona katika Biblia hata kuuawa kwa watoto wa miaka 2 katika Bethlehemu, na Rachel akililia watoto wake ambao waliuliwa, kwa sababu Yesu Kristo alipotorokea Misri na Herode alipouliza akasikia kwamba amedanganywa na wale wise men, aliagiza watoto wote chini ya miaka 2 wauawe. Hallelujah. Are you seeing that this salvation that we have today, the gift of salvation that we have today, came with a cost? Ilikuja kwa gharama. Yesu mwenyewe alizaliwa katika hori la ng'ombe, mahali ambapo hakuna heshima. Baada ya kuzaliwa, Herode anamtafuta ammalize. Inabidi atorokee Misri, atoroke kutoka kwa nchi yake, aende katika nchi ambayo sio yake. Na kama haitoshi, watoto wadogo wa chini ya miaka 2 katika Bethlehem wanauawa, maana hii ni oda iliyotoka kwa mfalme. Kwa hivyo wokovu huu tulioupata, nasema watu wa Mungu, tuulinde. Haleluya. Tuulinde kwa sababu ulipatikana kwa gharama. Tuliupata kwa gharama. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sitaki kuzungumza mambo mengi watu wa Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo hakukuja bila gharama. Kulikuja kwa gharama. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wokovu huu tulionao tuulinde. Tufanyie kazi wokovu wetu, tujue ni wa gharama. Tulipata wokovu kweli kwa neema ya Yesu Kristo. Lakini baada ya kupata huu wokovu, tufanyie kazi. Wacha tudhihirishe Ukristo katika maisha yetu. Wacha tudhihirishe tabia ya Ukristo katika maisha yetu, kwa sababu wokovu huu haukupatikana bure. Bwana asifiwe. And so kile ambacho huwa kinanitia huzuni ni kuona watu ambao Mungu amenena kwao hawafahamu, hawaelewi kile ambacho Mungu amewanenea, kwa sababu Mungu alikuwa amewanenea. Wayahudi wao walikuwa na neno la unabii kwamba Masihi atazaliwa, lakini wao hawakuwa wanaelewa. Lakini nasema hivi katika jina la Yesu, isiwe hivyo kwetu. Bwana asifiwe. Isiwe hivyo kwetu. Tufahamu kwamba wokovu tuliopata tulipata kwa gharama, na Yesu Kristo tulipewa kipawa kwetu.
Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu ya kutupatia Yesu Kristo kama zawadi kwetu. Tunaomba kwamba Bwana, kila wakati Mungu wetu tutatembea na wewe na kufahamu siri hii ya wokovu, kwa sababu Yesu Kristo alipatikana kwetu kwa gharama, na tunakushukuru kwa sababu ya neema hii. Asante kwa sababu Yesu Kristo utazidi kuzaliwa upya katika maisha yetu. Tunakupenda na tunakuheshimu. Naomba tusimame katika miguu yetu. Nataka tumshukuru tu Bwana. Nilikuwa nataka kuhubiri kwa dakika chache. Tuwe na mioyo ya shukrani. Tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kipawa Yesu Kristo. Thank you God for giving us the gift of salvation, that is Jesus Christ. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Tunajua kwamba uliyapitia mateso, mateso ya msalaba. Tunajua kwamba ulitafutwa ili umalizwe, lakini Yesu Kristo ukayavumilia yote ili tupate wokovu. Tunatangaza tutalinda wokovu wetu katika jina la Yesu. In the name of Jesus, we come, Lord, with hearts of giving, with hearts of thanksgiving into your house. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Open your mouth and tell the Lord thank you for the gift that God has given us, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Mioyo yetu inakushukuru sana. Asante Yesu. Nataka kwa dakika chache watu wa Mungu kuongoza tu kwa dakika mbili tatu. Tumshukuru Bwana tunapomaliza mwaka huu wa 2020, because we will not have any other service. Nataka tufungue kinywa chako mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kukulinda mwaka wote wa 2020. Asante kwa sababu ya kukuweka uhai. Moyo wangu una shukrani kwako Bwana. Umenipigania, umenilinda. Nimeona uaminifu wako Bwana. Nimeona ukinipigania katika maisha yangu. Nimeona ukipigania huduma hii. Ninakushukuru kwa watu wako hawa Bwana. Mioyo yetu inakushukuru. Mioyo yetu inasema asante kwako. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Hii ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2020, tumechagua kukushukuru. Tumechagua kusema ni asante. Tumechagua kukupatia shukrani kutoka kwa mioyo yetu. Tunajua hata mambo ambayo hayatujayapokea mwaka huu wa 2020, mwaka wa 2021, Mungu wetu utatufanyia. Mungu wetu tutayapokea. And so we choose to say thank you. Rishalabaganda. Rebeshetelebazai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asante kwa taifa letu la Kenya. Mambo yaliyokuwa yanatarajiwa mabaya yafanyike katika taifa hili. Lord God, you have averted all that evil and you have preserved our nation Kenya. There are many things you have done for this ministry. The year 2020, there are many things you have done for us. Lord, we choose to say thank you.
Moyo wangu wakushukuru, moyo wangu wakushukuru, moyo wangu wakushukuru. Ninasema ni asante Bwana, ninasema ni asante, ninasema ni asante, ninasema ni asante, ninasema
Inasema ni asante